Yes, good evening, good afternoon, good morning. How are you? Ni? It's your guy. I'm a guy here, eh? Mko salama lakini eh? So, nimeona kitu ingine imehappen kwa Bahati and the mom and the woman call herself the mom to Bahati. So, hii DNA imefanywa mara ngapi sasa kwani? Mara tatu ama mara mbili? Because I don't know what is going on here. Hapa kuna maybe two things. Kuna vitu viwili on the side of Bahati and kitu moja in the side of this mama. Wale wanatupanga watoto, you need to know huyu mtoto unamtupa atakuwaje maishani, in our life atakuwa aje kwa maisha yake. Unamtupa ili aende akufe ama unamtupa ili agrow siku moja asaidie watu? So ama unamtupa kwa sababu gani? Before throwing a child you must know kwa nini unatupa mtoto ama mnampeleka kwa children's home. Je, unampeleka unamtupa juu hauna uwezo wa kumlea ama unamtupa kwa sababu bwana yako ama boyfriend yako alimuabandon abandon ama abandon, yani alimuacha eh? So huyu mama anajiita mama ya Bahati amesema sijui alisikia hiyo jina inafanana na jina ya mtoto yake Calvin Bahati. Kwani wangapi wanafanana? Mimi ni Simeon, wangapi ni Simeon hii dunia? Wengi. So huyu mama huyu hao wanatupanga watoto, saa zingine wanakuanga fani sana. Unatupa watoto wako, mtoto wako, unadhani kulea mtoto ni rahisi wewe? Hadi mtu akuwe mkubwa tose na Bahati, unadhani ni rahisi? Unadhani ni rahisi hadi akuwe bilionea, akuwe milionea, unadhani ni rahisi? Unajua wengine wanacheza na watu sana, wazazi wengine pia ni washamba sana, wanacheza na watoto wao kabisa. Wazazi wengine ni wajinga, wanacheza na watoto wao kabisa. Hivi wewe unacheza na mtoto yako aje? Unaenda unatupa mtoto, ukishatupa mtoto baadaye unakuja unasema alikuwa mtoto yako, kwa sababu ako is a rich person. Sasa since now rich, now you claim that's your child eh? Because it's rich, now you claim this is my child. How shame are you? That's very shameless. Very shameless. That's very shameless. Hiyo ni funzo kwa watu wengi sana. Usiwahi tupa mtoto kwa dhani yeye ataenda kukufa, mambo yake ishe hivyo. Tupa na urudi ukamtafute immediately. Na uchipi ni msaidie before apate kazi. Because mimi haiwezi kuwa umenitupa nimekuwa grow alafu unakuja unanitafuta baadaye. Sasa najifanya mimi ni na kama niko na mama ambaye alinitupa. Okay, let's stop that. Huyu mama yeye kitu aliona kwa Bahati, alijua amepata mtoto ambaye atamjengea na ambaye atamweka vizuri, atamvalisha nguo, atamfanyia kila kitu anataka. Ndio maana alijidai huyu ni mtoto wa mtoto wake. Maybe he's a real mother. Lakini remember kwenye huyu mama amelia ni kama Bahati ni mtoto yake kabisa. Lakini sasa wacha let me tell you why Bahati amehonga daktari. Manake DNA ya kwanza ilikuwa ukweli, sasa ya pili ndio imekuwa uongo kivipi?
Vipi? Inamaanisha there is something going on. Is either bibi wake Bahati hataki huyu mama, hamtaki kabisa because amejua yale Bahati alikuwa anamfanyia zitapungua, zitapungua, na sasa hatasaidiwa. Anaweza fanya vyovyote ili waonga hadi huyu daktari, hata nyuma ya kamera. Unaweza pata hata yeye, hata Bahati yenyewe hajaonga huyu, but unaweza pata huyu daktari ameongewa, ameongwa na nani, na bibi yake da Bahati, because bibi yake Bahati hataki huyu mama yake bia Bahati from the beginning. Tena alikataa kabisa, alikataa.
Daddy, Mama,
So he said the Bahati played karate hapa behind the camera or bibi yake, ama ni ukweli si mama yake. Maanake mimi nikiangalia maybe ni mama yake because wanafanana. Hey. Bibi ya Bahati ndio shida hapa. Bibi yake Bahati ndio imeleta, imesababisha kila kitu. Sasa tell me the reality. Yeye ndiye amesababisha kila kitu. Take that to the nearest bank that bibi yake Bahati ndiyo amesababisha kila kitu hapa. Kwani iko nini? Yeye hataki huyu mama. That's why sometimes lazima uangalie mnaoa mtu anakaa aje. Eh.